Orodha ya wasanii waigizaji ambao bado mapengo yao yameendelea kuwepo na huzuni iliyotawala miaka iliyopita imeendelea kuwa ni pigo na huzuni, majonzi ambayo inaendelea kuishi katika mioyo ya mashabiki. Hii ni orodha ya waigizaji waliofanya vizuri na walio trendi sana kwa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kuwajalia kuwa na pumzi na afya njema. Lakini kama tunavyofahamu ni safari ambayo kila binadamu ataipitia na hakuna wa kuweza kuepuka. Kama wanavyosema ndugu zetu, kila nafsi itaonja mauti, yani kul nafsi zalkatul mauti. Nikiwa na mama yangu Grace Mapunda ambaye bado kumbukizi itaendelea kuwepo, na ni nafasi pekee kwa ewe msikilizaji kuweza kuniambia ni msanii gani katika orodha hii ambaye hutokuja kumsahau na alikuwa ni msanii wako kipenzi katika idara ya uigizaji. Nikianza na mama yangu Grace Mapunda, lakini kwa heshima na taazima bila kumsahau Steven Kanumba the Great ambaye bado pengo lake linaendelea kuishi katika mioyo ya mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakiendelea kufuatilia mpaka movie zake za zamani ambazo zimeendelea kudumu katika maisha halisi ambayo hivi sasa tunaendelea kuwa nayo. Na bila kumsahau dada yangu Agnes Masogange kutokea Mbeya City, ambapo pia na yeye kwa heshima ya mamodos, mavideo vixen na pia kwa nafasi aliyowahi kuipitia katika makundi mbalimbali ya uigizaji, na miongoni mwa movie ambazo tayari pia alishawahi kucheza ni movie nyingi ambazo alipata nafasi ya kushirikishwa na baadhi ya wasanii akiwemo pia marehemu Majuto King ambaye bado pia pengo lake linazidi kuheshimika na kukumbukwa zaidi katika taifa letu la hapa nchini Tanzania. Lakini bila kumsahau mkongwe kazini Sharo Milionea ambaye alikuwa akipata chemistry nzuri na kaka yetu Kitale ambaye hivi sasa bado ameendelea kumkumbuka na pengo lake linazidi kuishi mpaka hivi leo. Na bila kumsahau baba King Majuto ambaye kama nilivyozungumza awali ni moja kati ya waigizaji ambao umaarufu waliupata katika miaka ya uzeni, lakini aliweza kutikisa na vifo vyao mara baada ya kusikika, taifa lilijaa na majonzi na kuendelea kuwa katika moyo ambao haujakuwa na utulivu. Lakini hapa pembeni yangu pia bila kumsahau Blessy Kinyambe ambaye pia na yeye ni miongoni mwa waigizaji waliotikisa na kuweza kutikisa kwenye kifo ambacho kiliweza kuzua taharuki na sintofahamu ya kifo chake cha marehemu Kinyambe, ambaye pia na yeye Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema huko alipo. Lakini kwa pigo ambao tumeweza kulipokea hivi juzi kati ni kifo cha MC Pilipili ambaye pia naye ni miongoni mwa waigizaji lakini pia na MC waliotikisa taifa letu la Tanzania.